Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Coronavirus bado ni story kubwa sana worldwide, dunia nzima, iwe Tanzania hapa ndani, lakini pia iwe nchi za jirani kama Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na sehemu zingine, lakini pia Afrika nzima kiujumla pamoja na dunia nzima kiujumla. Sawa, kuna baadhi ya nchi sasa hivi zimefunga mipaka ya mipaka yake, lakini pia kuna baadhi ya nchi tayari zimepiga marufuku baadhi ya raia kutoka katika nchi zingine, hasa nchi ambazo zimeathirika zaidi, kuingia katika mipaka ya ndani ya nchi zao pamoja na ishu kama hizo. Kwa Tanzania of course bado ni story kubwa. Na jana Diamond Platnumz alikuwa live kwenye Insta live, na alikuwa anajaribu kujibu maswali ya mashabiki zake, na alijibu maswali kadha wa kadha. Mmoja kati ya mashabiki wake alimuuliza kuhusiana na rumors ambazo zilianza jana jioni katika mitandao kuhusiana na mmoja kati ya managers wake kuathirika na kirusi hiki cha COVID-19 aka Corona. Na Diamond alijibu vizuri sana lile swali. Alisema kwamba ni habari za kwenye mitandao, sio kitu ambacho labda pengine ni cha kweli, kwa hiyo watu wakipuuze. Lakini hivi ambavyo nazungumza na wewe, habari imekuwa tofauti kabisa na kile ambacho Diamond Platnumz alikijibu jana kupitia Insta Live. Leo dakika kama 50 hivi zilizopita, kumekuwa na taarifa of course kuanzia asubuhi, lakini kuanzia mchana huu kumekuwa kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na mmoja kati ya managers wa Diamond Platnumz ambaye inasemekana kwamba tayari ameathirika na kirusi hiki cha COVID-19 ama corona, na amewekwa kwenye karantini na of course ametengwa na anapatiwa matibabu, na bado haikuwa inajulikana ni manager gani. Lakini dakika 50 zilizopita SallamSk, mmoja kati ya managers wa Diamond Platnumz, ameposti hiyo picha ambayo nimekuonyesha hapo. Ni picha ambayo ina maneno, ameandika "The results came back, I'm positive with coronavirus but I'm doing fine now, everything is going well, be safe everyone out there, this too shall pass." Akaweka emoji tatu za kushukuru ama za asante. Sasa hii kama imeshtua watu wengi sana, na ni posti ambayo imego viral kwa kipindi kifupi sana. Tunajua ukubwa wa Diamond Platnumz katika muziki wa Tanzania, Afrika kiujumla, na tunajua kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya ma manager wa Diamond, SallamSk, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Sawa. Na SallamSk of course ni mmoja kati ya managers ambao wamekuwa karibu sana na Diamond, hasa katika zile show zake za nje, na ndiye manager ambaye alitoa ama alibreak ripoti ya kuahirisha kwa tour ya Diamond Platnumz ya Ulaya, baadhi ya nchi za Ulaya pamoja na baadhi ya nchi za Scandinavia, si ndio? Nchi kama tano nadhani. Na sababu za kuahirishwa kwa tour hiyo ama kwa show hizo zimebaki kuwa tatizo hili hili ambalo sasa hivi ndilo ambalo kila mmoja anajaribu kulizungumzia, corona virus. Na tunajua kwamba SallamSk ni mtu wa kusafiri sana, hata kama labda pengine hayuko na Diamond, hata kama Diamond hana show wala nini, SallamSk amekuwa akionekana tu kwenye madege makubwa akitoka huku akienda kule, na bado hatujajua hasa virusi hivyo amevipatia nchi gani. Caption ambayo SallamSk ameiweka, ameandika: habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu, jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia nishukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma nayopata wodini. Kwenye kituo toka juzi nipo peke yangu kama nimekikodisha vile, akaweka emoji ya kucheka. Wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafasi zao kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saha kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there. Akaweka hashtag ya Allah bless us all. Sawa, ni post ambayo imekuwa na likes so far kama 6892 na comments kama 1186. Watu wengi sana wamecomment, mastaa wengi sana wamecomment wa Tanzania pamoja na wa nje ya Tanzania, na wengi wakiwa wanamtakia afya njema aweze kupona na kurejea kwenye majukumu yake ya kila siku. Hii ni habari ambayo imeshtua watu wengi sana. Wakati mwingine habari kama hizi labda pengine mpaka zimtokee mtu ambaye labda tunamfahamu kabisa, ama zimtokee mtu mkubwa prominent hivi, labda pengine ndio tunaweza tukaona bana, kumbe hiki kitu Kiko serious kweli. Pole sana kwa SallamSK, pole sana kwa Wasafi. Hii ni post ambayo unaona imepostiwa sana na watu wengi sana, hata Wasafi pia na wenyewe wameiposti hii posti. Mtazamaji, tuwe makini sana, tufate ushauri wa wizara pamoja na madaktari ama watu ambao ni wataalamu wa majanga ili kuweza kuepuka na kirusi hiki cha COVID-19 ama corona. Sijajua mtazamaji una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia subscribe kama bado, bonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification. Ni ya msingi sana kwa ajili ya stories zingine zaidi ambazo zitakuja hapa, lakini pia like na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.